21 ni mambo mengi ambayo yamefanyika kuanzia katika ukarabati wetu wa barabara ya Mwanamboka ambayo tumeimalizia hii ambayo yenye mzunguko yenye alama P. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, 2020 2021 tulitekeleza lile jukumu la kumalizia ile hospitali yetu ya kata pale ndani ya kata Makumbusho. Lakini mkumbuke kwamba mimi nikiwa kama diwani, fani yangu mimi ni engineer. Kwa hiyo engineer mambo yangu yanakwenda kimahesabu hesabu tu, ilipeleka kwenye calculus huko, kwenye zile chain rule mimi ndo nakwenda nazo. Lakini mheshimiwa wangu hapa, yeye fani yake ni mwanasheria. Kama mnavyojua wanasheria bwana ni wasanii, sio kwa sababu Yanga sio mheshimiwa wangu kwa sababu Yanga anasema hivyo. Yaani ile wanasheria lazima kwanza uwe msanii kidogo. Kwa hiyo yeye ninamshukuru sana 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 kwa lile jambo ambalo amelifanya ndani ya kata yetu ya Makumbusho kwa kuapply ile fani yake ya wanasheria, baada ya kuja ndani ya kata yetu na kugundua ile hospitali yetu ipo pale zaidi ya miaka 5 haijamaliziwa, ikabidi apply ile fani yake ya wanasheria ya kusema hapana, haiwezekani, hawa watu wametumia pesa nyingi sana na mpaka sasa hivi hiyo hospitali haijafanya nini, haijatengemaa. Ikabidi aende kuita waziri, naibu waziri alikuja pale, na kiukweli ni kwamba tulitoa malalamiko yetu, na yale malalamiko yalifika sehemu husika, waliitwa wahusika, wakaambiwa mamilioni yao yote ya pesa milioni 300 zile na zaidi zimefanyiwa shughuli gani. Kiukweli ni kwamba nina uwezo wa kuwapeleka watu mahakamani, lakini kama unavyojua mwanasheria bwana, kama umeua anakwambia wewe niambie ukweli tu, mimi nitadadavua, wewe utakuwa huru. Lakini kiukweli ukimwambia ukweli umekwenda na maji. Wale mabwana walimpa figa ile ya ile hospitali mpaka pale ilipofikia, akasema haiwezekani, pesa hii iwe imetolewa na hii hospital haijakwisha. Kiukweli nguvu ile aliyoitumia mheshimiwa mbunge iliwalazimisha watu wa manispaa waache shughuli zote na kuja kung'ang'ania pale kuhakikisha tunamaliza ile hospitali baada ya kutoa ile deadline, si ndio mheshimiwa? Walitoa deadline pale, matokeo yake ile hospital imekamilika. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge, tumpigie makofi. Kiukweli ni juhudi binafsi. Msifikiri kwamba watu wanapokuwa kule katika uongozi wanapata vitu kiulaini. Ni kwamba kuna matatizo makubwa sana sana sana, sio vitu vinakuja tu hivi hivi. Watu wanauza miradi, naambia ukweli, watu wanaondoa miradi ndani ya kata zao, inakwenda miradi kwenye kata zingine. Ukiona mradi umefanyika ndani ya kata yako, anafanya kazi kiukweli kabisa na kisahihi na anapambana. Na mkumbuke kwamba tunaacha shughuli zingine kwa ajili ya kupambana katika hili. Katika hili mheshimiwa mbunge aliacha mpaka vikao vya bunge kuja kuhangaika kuhusiana na ile swala la hospitali, na kiukweli ni kwamba tumeweza kufanikiwa. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Lakini isitoshe 2020 2021 mheshimiwa, ni kwamba tumeweza kumalizia ujenzi wa Mto Ng'ombe. Tulipambana, ule ujenzi ulikwenda ukasimama kama ninavyowaambia, tulipambana vizuri sana pale halmashauri kuhakikisha wale watu wote ambao hawajalipwa katika kingo zile walilipwa, na wale wengine ambao hawajalipwa walikuwa na migogoro yao binafsi ndani ya familia, tuliongea nao tukaweka sawa, hatimaye tumeweza kufanikisha. Hiyo ilikuwa 2020 2021 kwa haraka haraka, lakini 2021 2022 tuliweza kufanya ujenzi katika shule zetu za msingi pamoja na sekondari. Lakini katika shule yetu ya sekondari tuliweza kujenga madarasa mapya pale, na vile vile pia tuliweza kupata msaada wa madarasa ya COVID. Yale madarasa ya COVID sio kwamba yanakuja tu kwako, unatakiwa uombe na utoe hoja kwa nini unataka madarasa haya. Kiukweli ni kwamba tumeweza kupata madarasa ya COVID pale 8, na halmashauri ilituingizia pale madarasa 3 na tulipata ofisi moja. Hiyo nakwenda tu kwa haraka haraka kwa sababu siwezi kutaja figa, nitamchelewesha mheshimiwa mbunge. Lakini hiyo hiyo 2020 2021 2022 Tuweza kujenga madarasa katika shule zetu za msingi, shule ya msingi Mwananyamala. Japokuwa kuna watu wengine wanasema oh, sisi ndio tulikwenda kuchukua pesa zile kwa wafadhili kujenga shule ya msingi Mchangani. Sio kweli, ni uongo. Ile pesa imetoka ndani ya halmashauri milioni 50,600,000, na juzi nimesema kutokana na ujenzi unaojengwa pale shule ya msingi Mchangani pesa hiyo haitoshi na imeongezwa mpaka kufikia milioni 107, na sasa hivi ishaingizwa katika mlolongo huo na mwisho ilikuwa jana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, toka tarehe 15 nashinda pale halmashauri kuhakikisha hiyo pesa inabadilishwa na kuingizwa katika mfuko wa shule yetu ya msingi Minazini. Lakini kiukweli tumeweza kujenga mifereji katika shule yetu ya msingi pale Makumbusho, mfereji ambao unatoa maji kuanzia Papisco na mpaka kwenda kule ni mfereji mpya ambao umejengwa, na sasa hivi tumeingiza katika mfereji mwingine ambao upo pale kuanzia shule ya msingi ya Mwananyamala kuelekea kule sokoni. Halikadhalika pia kuna ujenzi ambao unakwenda katika ile barabara ya Bukene nafikiri kuanzia hapa shule kwenda kule Bukene. Halikadhalika kuna ujenzi ambao unaendelea katika mtaa wa Kisiwani, Mwananyamala Kisiwani, kuna barabara mpya ambayo mpaka sasa hivi tunasubiri watu waweze kuendelea kupisha ile kondo ya barabara ili tuweze kuweka mifereji pamoja na taa za barabarani. Halikadhalika kule wapi Mbuyuni tumeweza kutengeneza ile barabara kwa kuweka vifusi, na vile vile pia tunataka kutengeneza ule mto wa chini kabisa kule kuanzia pale kutoa kwenye mto Ng'ombe. Halikadhalika Mheshimiwa Mbunge, katika shule zetu zote sita tumeweza kuingiza pesa na sasa hivi tunaanza ujenzi wa vyoo katika shule yetu ya msingi ya Mwananyamala na halikadhalika katika shule yetu ya msingi Makumbusho. Hiyo ni kwa haraka haraka, lakini ni vitu vingi sana ambavyo tumevifanya kwa kipindi kuanzia mwaka 2020 2022 tumeweza kutekeleza miradi zaidi ya 18. CCM oye! Na vile vile pia tutakapokwenda 2023 2024 kuna mpango wa kutengeneza barabara zetu zote za mitaa ambazo zipo zinatuzunguka katika maeneo yetu, haswa mtaa Mchangani, Kisiwani, Sindano pamoja na Mbuyuni. Halikadhalika mfuko wa jimbo pia umetuingizia Mheshimiwa Mbunge barabara yetu ya kutuanzia hapo Mwananyamala Kisiwani kuelekea mpaka kule Makumbusho kupitia Vegas. Halikadhalika, yani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, kwa vile muda hautoshi, ninawaomba tuweze kuwa na subira, lakini tukumbuke kwamba sisi ambao tupo madarakani kwa kipindi hiki kuanzia 2020 mpaka 2025 na sasa hivi tupo katika 2022, tumefanya vitu vingi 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 sana na kuingiza madawati 100 100 katika shule zetu zote sita na shule yetu ya sekondari. Halikadhalika ulileta madawati ya msaada kutoka kwa mfadhili zaidi ya madawati 100. Nashukuru sana na ninawaomba wana CCM, wazazi wangu, muweze kuyajua hayo ambayo tunayafanya, lakini tutaendelea kueleweshana siku baada ya siku ili muweze kujua diwani nasimamia nini na mjue kwamba ninasimamia kwa kina na kuhakikisha yale yote ambayo mmeniagiza ninayatekeleza. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!